Subscribe, weka on notification yako, like, comment, lakini pia usisahau kushare. Asante.
Kama mnavyojua ghafla ghafla tu Diamond Platnumz ameonekana na Zuchu baada ya kuwepo kwa story kwamba hawapo sawa kwa sababu ya Janet, kwa sababu ya Diamond Platnumz kumchiti Zuchu, lakini pia sababu ya Aaliyah. Vilisikika vingi sana, na actually dada wa taifa alikuwa moja kati ya watu ambao alisambaza hizi vumi na zikamfanya Zuchu bana akashindwa kuvumilia sana, especially baada ya Esma kumuentertain Aaliyah. Alijisikia vibaya sana, akafuta picha za Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hakuishia hapo tu, aliweza pia kumunfollow Esma. Likapelekea story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, yakasikika mengi, zikasemwa nyingi, lakini all in all yamepita hayo. Kinachotrendi saizi ni vile ambavyo penzi limeonekana kuzidi kuwa la moto baada ya kila kitu ambacho kilitokea. Niliona mpaka Mwijaku alikuwa akimcheka Zuchu akisema walimwambia akajitia mgumu kusikia kiko wapi na nini na nini, lakini leo pia Zuchu na Diamond Platnumz mambo bambam. Aristote ambaye pia alifunguka na kumnanga Zuchu kinomanoma, sijui anaiweka wapi sura yake kipindi hiki. Anyway, naenda moja kwa moja kwenye kile ambacho dada wa taifa amekifunguka kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea kwa Zuchu na Diamond Platnumz siku ya jana. Ye mwenyewe kama mmoja wa watu ambao tayari walisambaza vumi za kutosha kuhusu hili penzi kufika mwisho, amekuwa amazed na kile ambacho kimetokea, na so imebidi atie neno kwa kushare baadhi ya video za matukio ya jana, kisha akaambatanisha na caption akisema Zuchu na Diamond Platnumz bwana, kumbe penzi bado la moto. Mwenyewe haamini kama hili penzi bado la moto kiasi hiki, na of course imebidi afunguke. Ameendelea kwa kusema jana usiku hiyo kwenye listening party ya Zuchu ya 442 ambaye ameachia Fire na Jaro, walionekana wakiwa kwenye mahaba shatashata. Unaambiwa walikuwa wanatiana nyege tu mbele za watu. Jamani, hili penzi sikujua kama lingeendelea kuwepo baada ya matukio dabodabo ambayo amepigwa Zuchu na vile ambavyo mawifi wamemzodoa na kumuentertain Aaliyah. Kweli huyu binti ana moyo wa uvumilivu, na yeye anachokitaka zaidi kwa Simba ni kuonekana naye tu. Kwa hiyo hajali kipi waja watasema na kipi wataacha kusema. Kikubwa yeye anachotaka atajwe tu kuwa moja kati ya main chick wa kwake Simba. Yaani Zuchu anatia huruma kweli, lakini pia tuache utani, kapo yao mimi naipenda sana, na Mungu awajalie wafikie kule ambako Zuchu anatamani wafike. Hey! Hayo ni maneno ya dada wa taifa kuhusiana na kila kitu ambacho kimeendelea kwa Zuchu na Diamond Platnumz, especially kwa sababu ya kile ambacho kimetokea jana kwenye listening party.
Bonge moja la story ambalo lime break internet kinoma noma. Hayo ambayo unayacheki kwa video ni baadhi tu ya matukio, lakini matukio yapo mengi sana ambayo yalitokea siku ya jana wakati wa listening party ya kwake Zuchu na Simba akiwa moja kati ya watu ambao walinogesha usiku huo ambao ulifana kinoma noma. Na of course pia mastaa mbalimbali walihudhuria, lakini pia kubwa zaidi wale ambao wamekuwa wakitajwa kuwa kwenye bifu na Zuchu wote hawakufika hapo, nikimaanisha Mama Dangwenga, Mama Dangote, lakini pia Esma, Aaliyah na wengine kutoka WCB Wasafi. Na hili likafanya watu waseme lile bifu bado lipo linaendelea kuunguruma chini kwa chini, na of course wahusika wanaonesha tu kutokujali na kujaribu kuendelea kulipambania. Of course wapo ambao kwenye mitandao ya kijamii wameanza kufunguka na kudai kwamba Zuchu baada ya kuona anazidiwa kukete Ilibidi akimbilie Zanzibar na kwenda kukikoleza kidogo hivi, na of course Simba akarudi kwenye sensi na mahaba yakarudi kama mwanzo. Sasa wale waliokuwa wakimcheka Zuchu, shughuli wanayo, kazi wanayo, kwa sababu Zuchu bana kwa Simba bado yupo sana, na of course anakuwa anaogopa sana kufikiria kwamba ipo siku Simba atamuacha, so anajitahidi kwa namna yake kupambana na kuyakubali mapungufu ya Simba ambaye daily anaibuka na mpya na kufanya stori za mitandaoni zizidi kuwa kama zote. Na of course saizi vinasikika vingi sana. Inajulikana tu kwamba Diamond Platnumz alikuwa mambele huko siku kadhaa zilizopita, lakini pia skendo kubwa ambayo ilikuwa ikisemekana ni vile alivyokuwa na kuwa fold around na mrembo Janet. Yakasikika mengi na wengi wakasema kipozeo cha Zuchu, I'm sorry, cha Diamond Platnumz akiwa nje mara nyingi sana huwa ni Janet ambaye hujitoa kinoma noma na kujilipia kila bili ili tu aweze kuwania Simba, na anashindwa kujiachia Tanzania kwa sababu mostly anavyokuja Tanzania Diamond Platnumz anamnyima airtime na anamminyia hivi, jambo ambalo linamdisappoint sana na anaishia kurusha midongo ya hapa na pale. Mambo ni mengi sana na vinasikika vingi kwa social media, lakini pia Zuchu anakuambia yeye hajali, kikubwa tu uwepo wa Simba kwenye maisha yake ndio unafanya na kuikamilisha siku yake kinoma noma. Una yapi ya kufunguka kwenye yote haya ambayo yametokea siku ya jana baada ya kuwepo kwa stori nyingi kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawapo sawa? Nitapenda niyasikie yote ambayo wewe umekuja nayo kwenye hili ambalo limeibuka na likasababisha stori za hapa na pale. Hivyo utafanya kunambia hilo ambalo wewe unalo kwenye kichwa chako kupitia hapo kwenye hilo box la maoni, na mie kwa uhakika lazima tu nitahakikisha napita hapo kwenye box la maoni kusikia mtizamo wako kwenye kila kitu. Na nakukumbusha pia, as usual, hutakiwi kabisa kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa kwa uhakika ukinifanyia hivyo tu mie ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, maana mi nakupenda sana na kuthamini sana na narejea hapa kila mara kwa sababu tu naona uwepo wako hapa, na ukirejea unanipa nguvu ya mimi kurejea. Hivyo fanya hivyo na hivyo pia, tukutane wakati ujao na kwa heri.